Kwa hiyo katika masomo yetu sasa mfululizo tutaenda sana kwenye kambi ya adui, tujifunze juu ya kambi ya adui. Kwa hiyo tutajifunza kwanza, tuone adui yetu ni nani. Tukishatoka kujifunza adui yetu ni nani, tutaangalia kambi zake anazozitumia katika kutupiga sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie tu rafiki yako usipange kukosa. Yaani hata ibada moja usipange kukosa, kwa sababu itakuwa ni mfululizo wa matukio, ili tueleweshane, tumjue adui yetu. Tukishamjua adui yetu ni nani, tujue kambi zake ziko wapi za huyo adui ambaye ni adui yetu, tujue kambi zake na mbinu anazotumia kutupiga sisi, halafu tutaenda kuona ushindi utakaotokea. Baada ya kupita kwenye somo la ushindi, tutakuja kwenye somo la kuvirejesha vyote ambavyo tumeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa katikati tutapita mpaka tuone tunarejeshewa vile ambavyo vimeibiwa katikati yetu. Kama umeibiwa ni mume, tuhakikishe tunamrejesha. Umeibiwa mke, tuhakikishe tunamrejesha. Wameibiwa ni watoto, tuhakikishe tunawarejesha. Ni mtaji umeisha, tuhakikishe tunaurejesha. Kwa hiyo kila kilichoibiwa tutafanya maombi ya kuvirejesha, lakini baada ya kupita katika masomo ambayo tutakuwa nayo. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima tumtambue adui ni nani. Muulize rafiki yako, unamjua adui? Unamjua adui yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Efeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 13, wa Efeso 6:10 mpaka 13, maneno yanatuambia hivi. Mtume Paulo alipokuwa anawaambia Waefeso, anawaambia hatimaye ndugu zangu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote msimame. Ndivyo neno la Mungu limeandikwa hivyo katika kitabu hicho. Paulo anawaambia hawa watu kama ni busara ya kuchagua, mimi ningewalazimisha kwamba busara iliyo njema kabisa, mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hiyo ndio busara iliyo njema. Kwa nini mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake? Kwa sababu vita mlionayo ninyi ni kubwa, na kwa sababu vita mlionayo ninyi ni kubwa, hamjajua kwamba ndani ya vita vyenu kuna falme, na ndani ya vita vyenu kuna wenye mamlaka, na ndani ya vita vyenu kuna wakuu wa giza, na ndani ya vita vyenu kuna majeshi ya pepo wabaya. Ndio vita mnachopigana navyo ninyi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia katika ulimwengu huu wa roho mnaopigana nao, hamuoni haya mambo, hamyaoni kwa sababu yako rohoni, na kwa sababu yako rohoni hayaonekaniki katika vita vya nyama, na kwa sababu hayaonekaniki katika hivi vita vya nyama, ni ngumu sana ninyi kuweza kujua kwamba vita tunayopigana nayo ni hii. Katika ulimwengu ule mwingine wa kiroho wamejipanga, kuna wafalme wake ambao hawa wafalme wake ndio wanaratibisha vita dhidi yako wewe. Hawa wafalme wana wenye mamlaka chini yao, na wenye mamlaka chini yao wanaratibisha na kutuma wakuu wa giza na kuwatuma majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho waweze kuharibu mipango yetu. Siku ya kwanza nilipokuja hapa nilifundisha somo hili kwa namna nyingine, lakini leo linakuja kwa namna nyingine pia, kwamba katika vita hii tunayopigana nayo hawa wafalme na wenye mamlaka na wakuu wa giza juu ya yetu katika ulimwengu wa kiroho, sisi hatuwezi kupigana hiyo vita. Ndio maana Paulo anasema hamwezi kupigana vita, la sivyo muwe hodari kwanza katika Bwana, Mkiwa hodari katika Bwana ndipo mnaweza kuipigana hii vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatizo ipo na kila siku inamtafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi nikisema wewe utakuwa unarejea kwamba hivi mimi nimepona, mimi sina matatizo, hakuna kitu kinachoniandama, yaani hakuna kabisa linalokusumbua moyo, hakuna linalokufanya wewe ukakosa usingizi, hakuna ambapo umeshinda ukaliwaza sana juu ya hilo jambo kwamba halipo. Hakuna binadamu ambayo hayupo kwa namna hiyo. Mimi na nyinyi, sisi sote tunatafutwa na siku ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa mfano, ni mfano natoa. Tukiona wewe unastawi katika biashara, lazima tupige biashara yako. Na tukishapiga biashara yako, ninapokuwa nasema tunaipiga au adui anaipiga ile biashara, maana yake tunataka yule anayejifanya ni Mkristo siku nyingine tumuunganishe kwenye wakuu wetu wa giza. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwenye soko letu, siku utakapokata tamaa na kusema bora niende kwa mganga, siku hiyo ndio tumekuunganisha kwa wakuu wa giza. Ndio tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamtuma mtu wa kuhakikisha, yaani huyo mtu tunayemtuma tunampandikizia majeshi wa pepo wabaya waje wafanye kila kinachotakiwa kwa uchumi wako uharibike. Kwa kama uko shambani, kwani tukiwatuma wadudu wa kuchakata mboga zako na nini ziliwe, hatukipiga dawa haipigiki, nyanya zako na shangazi zinaanguka chini tu matunda yako. Na ukishakuja kwa mganga tu tumekuunganisha kwa wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nakuwa zamani nilikuwa ninaona watu wanasema ugonjwa huu hautibiki. Kwa nini ugonjwa huu hautibiki? Ni kwa sababu asifiwe. Haya ndio mambo ya rohoni ambayo Paulo anasema kwamba ninyi sasa mkijua kwamba huko kuna falme, kuna mama wenye mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo majeshi ya pepo wabaya, kwa sababu ni majeshi ya pepo wabaya, kazi ya majeshi ni kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya majeshi ni kushambulia. Kwa hiyo mengine yatashambulia watoto, mengine yatakuja yanashambulia ndoa, mengine yatakuja yanashambulia uchumi, mengine yatakuja yanashambulia. Petro alipokuwa na waliambia kanisa katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Yaani sisi tulioko huku duniani tunapita kwenye mateso mengi. Mwambie na jirani yako kwamba mateso yapo, mateso yapo. Na katika mateso hayo ambayo unapita nayo, ambayo yametokana na nyanja mbalimbali hizo tunazopita nazo, anasema yanasababishwa na Ibilisi, yanasababishwa na mshtaki, yanasababishwa na mwovu. Sikiliza hayo maneno. Yaani hayo mateso ambayo yanatupata sisi huku duniani yanasababishwa na mshitaki wetu, yanasababishwa na Ibilisi, yanasababishwa na mwovu. Haya ndiyo majina aliyopewa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mfululizo wa haya mambo, ndio maana anasema kama mshtaki wenu Ibilisi, kama simba anayeunguruma anapotafuta yale mawindo yake, ndivyo yeye anavyozunguka zunguka. Siku moja akajitokeza mbele za Mungu, akaulizwa swali, umetoka wapi wewe? Akaambia, unajua Mungu, nilikuwa nazunguka huko na huko huko duniani. Halafu akapigwa swali, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, unajua umemwekea ulinzi sana yule, kila nikienda nikiingia kwenye zizi na kuona wewe Mungu, nikienda kwa watoto na kuona wewe Mungu, nikienda kwenye mashamba yake na kuona wewe Mungu, nikienda kwenye ngamia na kuona, nasema nitembelee punda labda nipige na kuona mkono wako huko kule. Sasa niruhusu tu, toa huo mkono wako, mimi nifanye kazi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila wewe Mkristo ulioko mahali popote hapa unaponisikiliza wewe, maana yake ulipo tu, Ibilisi anakuzungukia kila siku. Akikukosa kukuzungukia wewe, anaenda kwa watoto. Akikosa kuzungukia kwa watoto, ataenda kwenye biashara yako. Amekosa kwenye biashara yako, atakufuata kwenye bustani yako au shambani. Amekosa huko, lazima aende kwenye tukuku twako kufika hapo hapo. Unakuta tunasinzia tu, tunasinzia, kila ukipiga dawa tunasinzia tu, yaani kila ukipiga dawa mafua hayaishi, kila ukifanya, yaani anapita tu huko kote. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa naenda na hili somo, huo unaangalia mimi nimepigwa wapi? Yaani wewe unajitathmini ninapokuwa naendelea, huyu ibilisi, huyu mshitaki, mimi amenipitia wapi? Ndio maana kuonyesha adui yako na namna anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haka kadada kanajifanya kamrembo, ngoja sasa haka kamwanaume kamsumbue tu, kaendelee kupandisha mabega na kukonda na afya iende kombo. Kwa nini iende kombo? Haka kamrembo kanasumbuliwa, si haka kahasbandi, haka kahasbandi. Tumeingia sisi kwa haka kamwanaume kasumbue. Kama ni baba tunaingia kwa mwanamke, kasumbue tu, kasumbue, yaani kasumbue mpaka huyu baba akose na uelekeo. Tunasumbua. Hivi vita ndivyo ninavyosema vipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja ameulizwa, nilikuwa nashuhudia pale Kimara, ameulizwa, mchumba huyo mchumba wako mna miaka mingapi? Akasema tuna miaka 7. Si ndio timu ya netiboli ilivyo? Netiboli si watu 7 ndio wanaocheza. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 7 uchungu unafanya nini? Anaambia kila nikimwambia sasa utakuja lini kuweka timu kwa wazazi ili baba alike na wale jamaa zake tuweze kufanya chochote. Anaambia haiwezekani. Mimi akimuuliza kwa nini sasa haiwezekani, hata mimi mwenyewe sijielewi tu. Sijielewi tu. Yaani anaendelea kumtumainisha halafu hatoi maamuzi. Sio yeye. Yaani tumetia timu mweki pale, tunahakikisha huu uchumba haukamiliki. Hivi ni vita vya mahusiano vya vijana wetu. Anaanza na huyu anamponyoka, anaanza na mwingine anamponyoka. Nini? Hapo kaambia huyu aliye nayo miaka 7 ni wangapi? Akasema ni watano. Alimponyoka wa kwanza, akamponyoka wa pili, akamponyoka wa tatu, akamponyoka wa nne, wa tano, na huyu aliye naye anasuasua miaka 7 ni wa sita. Nikisema hivi vijana wanaelewa ishu yake. Ninyi mliopita, asanteni, Mungu aliwavusha. Lakini vijana huku kuna shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasisitiza hivi? Maanake wewe Mkristo, mimi, yaani nyie wa Kristo pamoja na mimi, yaani tunapigana vita ambavyo havionekaniki. Adui yetu sio wa macho. Kuna mtu mmoja alikuwa ananitania akasema, akionaga mimi nakuja hivi, kama yeye anakuja na mimi naenda, ni adui yake. Akiona nakuja hivi, nini, anapita njia nyingine. Kwa hiyo akipita ile nyingine anachepuka, maana yake wamekutana, hataki waonane uso kwa uso. Huyu ni adui tunayemuona, lakini shetani hata siku moja huwezi kumuona, ila tutamgundua kwamba haya matendo ndio matendo yake, ni ya yeye huyu ibilisi, ni ya yeye huyu mwovu, ni ya yeye huyu mshitaki wetu. Kwa nini tunamuita mshitaki wetu? Si maneno yamesema katika Ufunuo. Yaani nyinyi msifikiri watu wa Yerusalemu, niwaambie, yaani msifikiri watu wa Mungu kwamba Mungu na shetani ni maadui, lakini Biblia inatuambia anawashitaki mbele za Mungu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Si mmewahi kusikia huo mstari? Anawashitaki mbele za Mungu mchana na usiku. Yaani wewe umekosea usiku, anaenda. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi usiku na mkaenda mahali ambapo mazingira mnayajua ninyi wakati wa usiku, mkaenda hata kwa mganga wakati wa usiku kama hawatuoni, mkatengeneza dhambi wakati wa usiku, mkasema Mungu hatuoni. Yeye usiku ule ule ulipofanya ameshaenda mbele za Bwana kushitaki. Unamwona mchungaji anakuchafua na yale mavazi yake anavaaga, unaona haya anayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Umemwona huyu Lazaro? Sio Lazaro wa huko kanisani, Lazaro huyu ambaye anashtakiwa mbele za Mungu. Umemwona Lazaro?
Huyu Lazaro hajatoa fungu la kumi. Kwa hiyo na wewe Mungu umesema utazuia watu wanaoharibu mpaka ametoa fungu la kumi, ndipo utakapozuia. Ehe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hajatoa, wewe Mungu, na wewe Mungu ni mwaminifu, si ndio? Mungu umesema wewe Mungu ni mwaminifu, ndio nimesema mimi ni mwaminifu. Na wewe umesema ni wa haki, ndio mimi Mungu nimesema ni wa haki. Sasa huyu ambaye ulisema wewe akitoa ndipo unazuia, unakemea mdudu aharibuye na utamimina baraka kwake. Sasa wewe Mungu, mimi nataka nimshughulikie huyu. Unawezaje wewe Mungu wa haki kuweka ulinzi kwake nikaharibu mambo yake wakati hajafanya? Punga mkono kama tupo pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoleta hapa mavuno yake, atakaye kushitaki ni mimi mchungaji au ni shetani? Tuseme pamoja, ni shetani au ni mimi? Shetani ndiye anayeshitaki. Mbona huyu yale magunia ameyaacha kule nyumbani, na maharage anayo, na mahindi anayo, na nini anayo, na biashara yake anayo, lakini hajaleta mavuno. Wewe Mungu, sasa huyu baraka zimetoka wapi? Ndio maana anaitwa mshtaki wetu. Kwa hiyo anaenda na kushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Kwa hiyo usijidanganye ukasema ngoja nimkomeshe mchungaji au mwinjilisti au nani, nisiende kutoa, nisiende kujitolea kwenye kazi ya Bwana. Hapana, si yeye. Yaani yeye ndiye anayekushitaki. Si umemwona yeye alijifanya mbona haendi kanisani, mbona amejikalia hapa nyumbani tu anapiga hadithi, halafu ulikuwa ni muda wa kanisani, kwa nini haendi kanisani? Sasa amejikalia tu hapa, halafu kwanza amekuja amekudanganya, amesema ukae hapa, halafu mwisho wa siku ukikaa hapo, yeye ameshapaa mbele za Mungu. Unamwona amekaa tu sasa, haendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji hawezi kuchunguza maisha ya watu wote. Ibilisi ndiye anayetumonita sisi. Akishatumonita mara moja anaenda kushitaki tena kwa Mungu. Anatushtakia katika yale mabaya tunayoyafanya. Unamwona huyu hamheshimu mume wake. Unamwona huyu amemsaliti mke wake. Unamwona we Mungu Na wewe ulisema hawa watu wawe kitu kimoja. Sasa huyu baba aliyemwacha mke wake akamsaliti inakuwaje? Si yule Mkenya ameaga anasema naenda kanisani, halafu kumbe ameenda kwa rafiki yake akashutiwa na bunduki. Kumbe alikuwa na watu wawili tayari ameshawachanganya. Mume wake yupo na washikaji wako wawili. Wamegunduana, halafu akampiga risasi. Mwambie rafiki yako mshtaki wako yupo. Mshtaki wako yupo. Kwa hiyo na mimi najaribu kama mchungaji niwaeleze, usije ukafikia mahali ukafanya dhambi kwa siri, ukafikiri kwamba mshtaki wako amelalala tu usingizi. Yuko macho wakati wote. Kila unachokifanya kibaya ameshawasilisha mbele za Mungu. Hata kama hapo ukasema tutubu dhambi, ukatubu wewe kwa mzaha mzaha tu, ukatubu kwa mzaha mzaha tu, yeye anaenda mbele za Mungu anasema sasa yule aliyekuwa anatubu kwa mzaha alafu anaendelea na mambo yake. Maanake jioni unaweza ukaendelea na dhambi yako, alafu jioni anasema si unaona huyu si ndiye aliyejifanya anatubu kanisani, sasa hivi yuko wapi hapa Mungu? Unamuona hapa anapofanya yuko wapi? Hiki anachokifanya ni haki yake. Kwa hiyo mshtaki wetu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ni mjanja. Adui yetu huyu Ibilisi ni mjanja. Saa nyingine anaweza kajitokeza kama malaika. Ni maandiko yanasema anaweza kaja kama malaika wa nuru. Wakorinto wa pili 11:14. Wakorinto wa pili 11:14. Anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ukweli ni kwamba hata kama akijigeuza kuwa malaika wa nuru, anabaki kwamba yeye ni wa giza tu, na anafanya hivyo kwa ajili ya hila, kwa sababu ana hila nyingi za kujifanya. Kwa hiyo anaweza kaja kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko kama yakisema hivyo, mimi sina cha kubishana na maandiko. Anaweza akajifanya ni mchungaji, kumbe anakula kondoo walionona. Si ndio somo la Jumapili lile? Yaani ni mchungaji, yaani ni malaika wa nuru. Yaani ukishakuwa mchungaji, ukishakuwa mzee wa kanisa, halafu tukakukuta huko kwenye kuzini. Sasa nuru yako iko wapi? Tunakukuta wewe ni mchungaji halafu uko kwenye uzinzi. Yaani ni mchungaji mnafanya hivyo, ni mchungaji halafu ni mwizi wa hela za kanisa, Ni mwizi wa sadaka ambazo Wakristo wametoa. Yaani mimi mchungaji naweza nikatumia fedha bila utaratibu, ni kiongozi anaweza akatumia fedha ya kanisa bila utaratibu. Huu yote hii na ni mtu wa nuru ninavyoonekanika, lakini kumbe ndani yake mimi nina ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kaja kama ni kijana anayetaka kumuoa binti, halafu kumbe lengo lake ilikuwa ni kumchezea tu, halafu akamwacha. Lakini alipokuja alikuja kama malaika wa nuru, yaani anaonekana kwamba na jambo jema. Kuna watu wengine ni mabingwa hapa, anakuja kwa mtu kama anataka kumtia moyo na apate habari nyingi sana. Akipata habari nyingi, halafu anazipeleka upande wa pili wa adui. Alivyokuja alikuja kama rafiki, lakini unashangaa rafiki yule yule ambaye ulimwamini ukamwambia na siri zako, halafu ziko upande wa pili ndio zinakumaliza tena zile zile. Sasa tunaanza kujiuliza, mbona amejifanya ni rafiki? Imekuwaje sasa huyu amenigeuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliogeuka na marafiki si mumo humo ndani. Yaani ulimwamini ni rafiki alafu kashangaa amegeuka upande wa pili. Anafanya mabaya hujapata kuamini. Anakupiga vita hujapata kuamini. Yule yule ambaye ni rafiki yako. Kwa nini anakupiga vita yule yule rafiki yako? Mara ya kwanza alijifanya kwamba yeye ni wa nuru. Ndivyo shetani anavyofanya. Anakuja kwako kama malaika wa nuru, halafu anakugeuka. Na ghafla akikugeuka, wala usishangae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.